Habari za wakati huu mtazamaji mpendwa wa kipindi cha Maisha ni Nyumba popote pale ulipo. Karibu tena mara nyingine katika kipindi hiki ambacho kitakuwa kikikujia kupitia televisheni yako ya taifa muda na wakati kama huu. Kwa moyo mkunjufu sisi Shirika la Nyumba la Taifa tunakualika ujiunge nasi katika mfululizo wa vipindi vyetu ambao vitakuwa vikirushwa muda na wakati kama huu. Karibu sana ujiunge, usikilize yale mengi ambayo yafanywayo na Shirika la Nyumba la Taifa, lakini pia nawe utapata nafasi ya kufahamu miradi na shughuli mbalimbali zifanyazo na Shirika la Nyumba la Taifa. Jina langu naitwa Domina Rwemanyila. Kwa niaba ya wenzangu wote tunakualika uungane nasi. Naam, mtazamaji, kama ambavyo nimekueleza, hiki ni kipindi cha kwanza cha Maisha ni Nyumba kurushwa na television ya taifa ambacho kitakuwa kila wakati wa Alhamis muda na wasaa huu. Kwa kwanza basi kipindi chetu ni vyema tukamsikiliza mkurugenzi mkuu wa Shirika la Nyumba la Taifa, Dr. Maulidi Banyani, ambaye yeye ataanza kwa kutukaribisha sisi watazamaji katika kipindi hiki, lakini pia atatupatia historia fupi ya Shirika la Nyumba la Taifa.
Kipindi cha Maisha ni Nyumba ni kipindi ambacho kimedhamiria kufikisha elimu kwa Watanzania kwa ajili ya masuala yote yanayohusiana na masuala ya maendeleo ya nyumba Tanzania. Kipindi hiki kitakuwa kikihusisha watumishi na wadau wa Shirika la Nyumba. Kwa upande wa watumishi, kitakuwa kinawaleta kwenu wataalamu mbalimbali ambao wanahusika na maeneo mbalimbali katika utekelezaji wa majukumu yaliyomo ndani ya Shirika la Nyumba. Lakini pia kipindi hiki kitakuwa kikiwashirikisha wadau kama vile benki ambazo zinajihusisha na utoaji wa rehani na taasisi zile ambazo zinasimamia rehani katika Tanzania, yaani mortgage, zikiwemo Tanzania Mortgage Refinance Company Limited. Kwa hiyo nitoe rai kwa wadau wote kwamba karibuni sana katika kipindi hiki. Kila Alhamisi muwe mnakaa katika runinga zenu ili kuweza kuona kile ambacho kitakuwa kinaendelea. Kipindi hiki kitakuwa kinahakikisha kwamba kinatoa elimu kwa kadiri itakavyokuwa inawezekana. Kitaelekeza mambo ya kisasa na mambo ambayo labda yatakuwa mageni kwenu, lakini ili muweze kuyapata vizuri ni vyema mkawa mnatenga muda wenu kila siku za Alhamisi ili kuweza kupata maendeleo yaliyomo kwenye kipindi hiki.
Hebu sasa tuangalie historia fupi ya Shirika la Nyumba la Taifa. Lilianzia wapi? Tunavyoona hivi sasa majengo makubwa ambayo yamejengwa na Shirika la Nyumba la Taifa, miradi mbalimbali inayotekelezwa na Shirika la Nyumba la Taifa, lakini nini hasa chimbuko lake?
Shirika la Nyumba la Taifa lilianza rasmi mwaka 1962 kupitia ile sheria namba 45 ya Bunge. Sheria hii ndio imewezesha kuwepo kwa shirika letu hili ambalo tunalo. Sisi huwa tunajigamba ndani ya Shirika la Nyumba kwamba shirika hili ni shirika la awali kabisa ambalo marehemu baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere alilianzisha mwaka 1962. Lengo hasa la shirika hili lilikuwa ni kuhakikisha kwamba Mtanzania yoyote awaye anaweza kupatiwa huduma ya nyumba bora. Na kama mnaweza kuangalia basi kihistoria, mtaona kwamba miongoni mwa majukumu ya kwanza ambayo Shirika la Nyumba la Taifa lilifanya ni kuhakikisha kwamba linaondoa makuti na linaondoa mapipa katika mkoa wa Dar es Salaam. Ndio maana kwa wale wakazi wa Dar es Salaam tunafahamu kwamba tunayo Magomeni Mapipa na Magomeni Makuti, ikiiba majina kutoka kule ambako kwenye asili yake tulikokuwa, yaani Magomeni iliyokuwa imejaa mapipa na Magomeni iliyokuwa imejaa makuti. Mwalimu kwa kushirikiana na taasisi mbalimbali aliweza basi kuondoa mapipa na kuondoa makuti kutoka katika mkoa wetu huu wa Dar es Salaam. Shirika la Nyumba la Taifa kama tunavyofahamu, nyakati zile lilikuwa kwa namna moja ama nyingine likichangia asilimia 13 tu ya gharama ambazo zilikuwa zinatumika kwenye ujenzi, lakini gharama zilizobaki zilikuwa zinachangiwa na serikali na wahisani, yani serikali ya Ujerumani Magharibi, lakini pia ilikuwa ikipata mikopo kutoka kwenye taasisi za mikopo, hasa hasa Benki ya Nyumba Tanzania, yani Tanzania Housing Bank au THB, ambayo kwa bahati mbaya ilikufa kutokana na sababu mbalimbali ikiwemo ya uendeshaji.
Ndugu mkurugenzi mkuu, tumejionea namna ambavyo shirika lilikuwa wakati huo Na sasa basi tunatamani kufahamu nyakati hizi tulizopo hivi sasa, ninyi Shirika la Nyumba la Taifa mmejipangaje katika kuhakikisha shirika hili linakuwa kwa kasi zaidi?
Shirika la Nyumba la Taifa lilipoanza, kama nilivyoeleza, lilikuwa likipokea hizo ruzuku, lakini mpaka kufikia mwaka 1974 Shirika la Nyumba la Taifa lilikuwa limeshaweza kujenga takriban nyumba 14,000 Tanzania mzima. Lakini kutokana na sababu mbalimbali, shirika likapunguza utendaji wake, likawa haliwezi tena kufikia malengo yake, na kufikia kati ya mwaka 1976 mpaka 1990 shirika liliweza kujenga takriban nyumba 1660 tu. Kwa hiyo serikali kwa kuona kusuasua huku kwa shirika, liliamua kwa makusudi kabisa kuligeuza shirika hili. Kufikia mwaka 90 serikali iliamua kwa makusudi kufanya marekebisho ya baadhi ya sheria ambazo zilikuwa zinaleta ugumu katika kutekeleza biashara ya nyumba nchini Tanzania. Sheria hizo miongoni mwake ilikuwa ni sheria ya zuio la kodi, yani Rent Restriction Act ya mwaka 1984, lakini pia sheria ya ardhi ya mwaka 99 ilifanyiwa marekebisho makubwa ili kuhakikisha kwamba inaendana na Shirika la Nyumba la Taifa kujiendesha lenyewe kwa njia ya soko. Kwa hiyo serikali iliamua kufanya maamuzi hayo na mwaka 2005 maamuzi hayo yakaanza kuwa implemented. Lakini pamoja na hayo bado shirika likaendelea kusuasua. Ndipo kwa makusudi mwaka 2010 serikali ikaamua kulifanyia tena shirika mabadiliko na kuleta uongozi mpya na bodi mpya ambayo sasa ilidhamiria kuendesha shirika kibiashara. Kwa hiyo katika kipindi hiki shirika lilipoanza kufanya biashara, ikaonekana ni vema iwapo shirika itawekeza katika miradi mikubwa ambayo ingeweza kuleta fedha kwa ajili ya kusaidia sasa kutekeleza miradi hii midogo mingine ya kimkakati ya wananchi.
Naam, mtazamaji, tupate mapumziko mafupi, alafu kisha baada ya hapo tutarejea tena kuendelea na kipindi hiki. Kumbuka ni kipindi cha kwanza cha Maisha ni Nyumba kinachoandaliwa na Shirika la Nyumba la Taifa ambacho utakuwa ukikipata kupitia televisheni yako ya taifa. Naam, baada ya mapumziko mafupi tunaendelea mbele na kipindi hiki cha Maisha ni Nyumba kinachoandaliwa na Shirika la Nyumba la Taifa. Kumbuka mgeni wetu studioni si mwingine ni mkurugenzi mkuu wa Shirika la Nyumba la Taifa, Dkt. Maulidi Banyani. Sasa hebu tuangalie mwelekeo wa shirika. Ndugu mkurugenzi, nini mwelekeo wa shirika kwa sasa na mikakati mlionayo nini Shirika la Nyumba la Taifa katika utekelezaji wa miradi mbalimbali mnayoitekeleza ninyi shirika?
Kwa sasa focus kubwa ya shirika, yani mwelekeo wa shirika ni kuhakikisha kwamba tunajenga nyumba ambazo wananchi watakuwa wanaweza kuzipanga, wananchi wanaweza kuzinunua. Nitoe mfano na tofauti ndogo kati ya kile ambacho tulikuwa nacho hapa katikati na hiki ambacho tunatarajia kukifanya hivi sasa. Kwa mfano, katika nyumba hizi ambazo tumezijenga za madaraja ya juu, shirika lilikuwa linauza hizo nyumba kati ya milioni 350 mpaka milioni 500. Si Watanzania wengi ambao wana uwezo wa kununua nyumba kwa fedha hizo za milioni 350 mpaka milioni 500. Kwa hiyo sasa hivi tunacholenga ni kuhakikisha kwamba tunashuka chini na kuwezesha wananchi walio Watanzania wengi kuweza kununua nyumba kwa gharama ambazo wao wanaweza kuziafford. Na tunaamini kabisa gharama hizi zitakuwa kati ya milioni 45 mpaka milioni 60 kutegemea na aina ya nyumba na wapi ambapo nyumba hiyo itakuwepo. Hapa niliposimama ni eneo la Vingunguti. Eneo la Vingunguti, Shirika la Nyumba la Taifa limeaminiwa na kupewa jukumu na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambayo inaongozwa na rais wetu Jemedari Mheshimiwa Dr. John Joseph Pombe Magufuli kujenga machinjio ya kisasa. Machinjio hii ni machinjio ya aina yake katika maeneo yote ya Afrika Mashariki, na tunaamini kabisa kwamba tutakapoikamilisha machinjio hii itakuwa ni ya kisasa zaidi katika eneo hili na itawezesha sasa biashara ya nyama kutoka Tanzania kwenda kwenye nchi zilizoendelea kuwa kubwa zaidi.
Kama tunavyofahamu, machinjio hii ni eneo ambalo kutakuwa na maeneo ambayo nyama itakuwa inachinjwa kwa ubora zaidi, itakuwa inahifadhiwa kwa ubora zaidi, na kutakuwa na mgawanyiko wa vile tuseme nini, yani zile sehemu zote za ng'ombe au mbuzi kwa kadri itakavyowezekana. Kutakuwa na maeneo maalum ya kutenganisha mifupa, kutakuwa na maeneo maalum ya kukusanya damu, kutakuwa na maeneo maalum ya kukusanya ile mboji na mbolea, kutakuwa na maeneo maalum ya kuhifadhia ngozi. Kwa hiyo hii itakuwa ni machinjio ya kisasa sana ambayo kama nilivyoeleza awali itakuwa ni ya namna yake katika Afrika Mashariki. Huu ni mradi mmoja kati ya miradi 35 ambayo Shirika la Nyumba la Taifa inaifanya sasa hivi Tanzania nzima. Miradi hiyo imetawanyika katika mikoa tofauti tofauti. Na baadhi ya miradi hii ni ile miradi ambayo tunaita miradi ya kimkakati. Pamoja na machinjio haya pia tunayo hospitali ya kanda ya kusini pale mjini Mtwara ambayo inajengwa maeneo ya Mikindani. Hii ni hospitali ya siku nyingi, ilianza kujengwa rasmi mwaka 1979 na sasa Shirika la Nyumba la Taifa limepewa jukumu la kuimalizia hospitali hiyo. Pamoja na hospitali hiyo pia tunayo hospitali kubwa kabisa ya Mwalimu Nyerere kule kanda ya Magharibi katika mkoa wa Mara ambayo nayo inajengwa na Shirika la Nyumba la Taifa. Hospitali ya kanda ya Magharibi pale Mara ilianza kujengwa rasmi mwaka 1975 na Shirika la Nyumba la Taifa limepewa jukumu la kuhakikisha kwamba hospitali hiyo inakamilika katika muda. Ujenzi wa hospitali hizi unaenda vizuri na ni matarajio yetu kwamba itakamilika kabla ya muda ambao au ndani ya muda ambao shirika limepangiwa kukamilisha.
Mbali ya miradi hii ambayo umetueleza mnayo ninyi Shirika la Nyumba la Taifa na mingine ambayo mmekwisha itekeleza, je, shirika lina miradi mingine mbalimbali?
Pamoja na miradi hii ya kimkakati, lakini shirika inaendelea kutekeleza miradi mingine mbalimbali katika maeneo mbalimbali nchini. Kwa mfano, sasa hivi tunakamilisha ujenzi wa ofisi ya mkuu wa wilaya ya Hai pale Bomang'ombe mkoani Kilimanjaro, lakini pia tunajenga ofisi ya halmashauri ya wilaya ya Wanging'ombe pale mkoani Njombe. Pia tunaendelea na ujenzi wa jengo la EWURA, makao makuu ya EWURA pale mkoani Dodoma. Shirika pia limeaminiwa na Wakala wa Misitu Tanzania, yani Tanzania Forest Services Agency, kujenga miradi nyumba 44 katika miradi 17 Tanzania yote. Kwa hiyo miradi hii yote kwa pamoja inatengeneza imani mpya au biashara mpya ambayo shirika inayo na ambayo imeamua kwa makusudi kabisa kuielekea nguvu, ili pamoja na ile biashara yetu ya asili ya upangishaji, lakini pia tuwe na biashara nyingine ya ujenzi ambayo lengo lake kubwa ni kuongeza kipato cha shirika. Kama mnavyofahamu, hapo katikati shirika kidogo lilikuwa limejikita zaidi katika kukopa, lakini sasa hivi tumeamua kubuni miradi yetu ya ndani ili tuweze kujiendesha sisi wenyewe kama shirika. Miradi hii itatuwezesha sisi kukusanya fedha ambazo fedha hizo tutazirudisha sasa kwenye miradi mingine ili miradi hiyo iweze kuendelea.
Je, shirika lina miradi ipi mingine ambayo inaitekeleza?
Labda niseme kwamba kwa sasa Shirika la Nyumba la Taifa limeamua kufanya pamoja na mambo mengine, mambo kadhaa ambayo yanawezesha wao kuongeza kipato chao kama nilivyoeleza pale awali. Miongoni mwa shughuli tunazozifanya ni ukandarasi, yani ujenzi wa nyumba kama wataalamu ambao mnaweza wakawa approach, wakafuatwa, wakafanya design, yani wakafanya usanifu wa majengo, wakasimamia ujenzi wa majengo. Lakini pia pale ambapo unadhani unahitaji mjenzi aliye bora kabisa, basi Shirika la Nyumba la Taifa linatoa huduma hiyo. Hatujengi nyumba za serikali tu, hata kwa mashirika, makampuni na taasisi zingine ambazo zinahitaji huduma ya kandarasi, tunawakaribisha sana kufika Shirika la Nyumba la Taifa ili kuweza sasa kuja kuwasiliana nasi na tuweze kuwapatia huduma hiyo ya msingi.
Pamoja na haya, mmejipanga vipi katika kujenga nyumba nyingi zaidi za gharama nafuu ili kuweza kumsaidia na huyu mwananchi mnyonge ambaye anatamani naye siku moja akawa mmiliki wa nyumba iliyojengwa na Shirika la Nyumba la Taifa?
Kama nilivyokwisha eleza, lengo letu hivi sasa ni kuhakikisha kwamba tunatumia vyanzo vyetu vya ndani vya mapato katika kujenga nyumba zetu hizi ambazo tunazifikisha kwa wananchi. Sisi kama shirika tunaamini kabisa kwamba shirika lilianzishwa kwa ajili ya wananchi na wananchi ni wale wa kipato kidogo na kipato cha kati. Kwa hiyo sasa hivi kama shirika tunalenga kuhakikisha tunajenga nyumba za kipato cha kati na kipato kidogo katika maeneo mbalimbali nchini, ili sasa wale wananchi wenye uwezo mdogo waweze kuzipata nyumba hizo. Miongoni mwa mikakati ambayo tumejiwekea ni kuhakikisha kwamba taasisi zote zile ambazo zinatoa huduma kama ya maji, ya umeme, ya barabara, wanakuwa wadau wetu ili nao waweze kushiriki katika kujenga hizi nyumba ambazo tunazijenga. Hapo katika tulikuwa tuna shida kidogo. Kuna maeneo ambayo shirika ilikuwa inatakiwa yenyewe ilete barabara. Kuna maeneo ambayo shirika ilikuwa inatakiwa yenyewe ilete maji. Kuna maeneo ambayo shirika ilikuwa inatakiwa yenyewe ilete umeme. Kuna maeneo ambayo shirika lilikuwa linatakiwa kununua viwanja au kulipa fidia ya viwanja. Kwa ujumla hizi zote zilikuwa ni gharama ambazo ukiziweka pamoja basi inasababisha ongezeko la bei katika nyumba zetu, ambalo hili tunadhani kwamba linapaswa lishughulikiwe ili kupunguza gharama hiyo. Lakini pia tunajaribu kufanya tafiti kuhusiana na aina ya teknolojia ambayo tunaiingiza sokoni kwa ajili ya ujenzi wa nyumba zetu, kwa sababu tunaamini kwamba iko teknolojia ambayo ukiitumia basi gharama ya nyumba hizi zinaweza zikapungua. Ndio utafiti ambao tunaendelea nao ili kuhakikisha kwamba nyumba zinakuwa za gharama nafuu na ili ziweze kumfikia kila Mtanzania.
Mtazamaji, kumbuka kipindi hewani ni Maisha ni Nyumba kinachoandaliwa na Shirika la Nyumba la Taifa. Ni kipindi ambacho unaanza kukitazama kupitia televisheni yako ya taifa. Tutarejea tena tupate mapumziko mafupi. Naam, mtazamaji, tunaendelea na kipindi chetu. Kama nilivyokuambia hapo awali, huyu tunayezungumza naye ndiye mkurugenzi mkuu wa Shirika la Nyumba la Taifa, Dr. Maulidi Banyani, ambaye akituelezea mambo mbalimbali kama ambavyo tumeshuhudia, ikiwemo historia ya shirika, mikakati ya shirika, mwelekeo wa shirika kwa sasa, nini ambacho shirika inafanya katika kuhakikisha inajenga nyumba nyingi zaidi kwa wakazi wa hali ya chini, makazi bora kwa wale wananchi ambao ni wanyonge. Tunapoelekea tamati kipindi chetu kwa siku hii ya leo, nikupe nafasi ndugu mkurugenzi. Panapo mafanikio kuna changamoto. Ni changamoto zipi ambazo mnakabiliana nazo ninyi Shirika la Nyumba la Taifa katika utekelezaji wa miradi yenu mbalimbali?
Kama ilivyo kawaida, kazi yoyote ambayo mnaifanya kwa moyo na mnataka mfanye imalizike katika muda huwa ina changamoto ndogo ndogo ambazo zina, si changamoto kubwa, nirudie, changamoto ndogo ndogo ambazo zinaweza zikaiathiri kwa namna moja ama nyingine. Miongoni mwa changamoto ambazo tumekuwa tukikutana nazo ni kuchelewa kidogo kwa utoaji wa fedha kwa baadhi ya maeneo ambayo tumefanyia miradi hii. Sasa hili kwetu ni changamoto kwa sababu sisi ndani ya Shirika la Nyumba tunaamini tunapopewa mradi tunafanya operesheni, na katika chumba cha operesheni uweze kusimama ili uweze kufanya vitu vingine. Hapana, inapaswa ukimbie ufike mwisho operesheni ikamilike, alafu muendelee na kazi zingine ambazo mnatakiwa kuzifanya. Kwa hiyo katika hilo eneo tumeona kidogo tuseme kwamba changamoto hii tuone namna gani wale wanaokuwa washitiri watusaidie ili tuweze kumaliza miradi katika muda. Sisi tunaamini kwamba tukiwa tunapewa fedha katika muda na kwa utaalamu tulio nao na uwezo tulio nao, tutakuwa tunamaliza miradi ambayo tunakabidhiwa katika muda kabisa. Washitiri watusaidie kwenye hili. Hii ndio changamoto kubwa tulio nayo. Lakini baadhi ya maeneo ambayo tumepewa miradi ni maeneo ambayo yana shida kidogo kwenye kufikiwa, yani miundombinu yake inakuwa sio imara sana. Kwa hiyo nayo inatuletea shida katika kutimiliza ile dhamira yetu ya kumaliza miradi katika muda kama kawaida. Lakini nizungumzie sasa changamoto za jumla zinazohusiana na biashara yetu ya msingi sisi kama Shirika la Nyumba la Taifa. Shirika la Nyumba la Taifa miongoni mwa biashara zake za msingi kabisa ni upangishaji wa nyumba, yaani majengo yetu tulio nayo. Sasa katika hili kuna wapangaji ambao ama wamo bado wamo kwenye nyumba zetu ama wamehama, huwa wana tabia ya kutokutulipa kodi yetu kwa wakati. Sasa tunaomba sana kwa wale wote ambao wamepanga kwenye nyumba zetu wahakikishe wanalipa kodi kwa wakati kwa mujibu wa mkataba. Mikataba inasema kabisa mpangaji yoyote wa shirika la nyumba anapaswa alipe kodi yake ndani ya siku 7 za mwanzo za mwezi.
Lakini kwa bahati mbaya wapangaji wetu walio wengi huwa hawawezi kulipa kodi hiyo au hawataki kulipa kodi hiyo katika muda huo. Nitoe rai kwao kwamba kuna zoezi maalum ambalo limeanza sasa. Tutahakikisha tunapita nyumba kwa nyumba kwa mtu yoyote ambaye anadaiwa na Shirika la Nyumba la Taifa akalipe kodi yake, kwa yule mtu ambaye yumo ndani ya nyumba, kwa sababu tukikukuta kama haujalipa kodi yako na umo ndani ya nyumba yetu tutakutoa. Sasa sio vizuri na sio uungwana kumtoa mtu ambaye anaishi kwenye hizo nyumba. Kwa hiyo tunaomba kwa wale waliomo walipe kodi zao. Lakini pia kwa wale ambao kwa bahati mbaya walikuwa wanaishi kwenye nyumba zetu wakahama ama wakaondolewa kwenye nyumba bila kulipa kodi zetu, nao tunawahitaji na tunawataka sasa waende wakalipe, kwa sababu kama hawatolipa katika muda ambao tutatoa tangazo kuanzia wiki hii, basi tutawachukulia hatua za kisheria. Popote pale ulipo, tunashirikiana na wenzetu watu wa NIDA na watu wa BRELA na watu wengine kuwatambua mlipo, na tutawasogelea na tutawapata, na tukiwapata tutawachukulia hatua, kwa sababu si uungwana na wala si ustaarabu kutumia huduma ya shirika alafu ukaondoka bila kulipa. Tunaombeni sana mlipe au mje kwenye Shirika la Nyumba la Taifa muweze kuingia makubaliano maalum ya kulipa kodi yetu katika muda uliomwafaka. Mje mlipe kodi yetu, hatuwezi kukubali kuwaacha bila kulipa kodi, isipokuwa tutaweza tukawaletea usumbufu ambao hauna sababu. La mwisho katika eneo hili ni kwamba wako Watanzania ambao wameamua kama vile Mheshimiwa Lukuvi anavyosema kutengeneza NHC vyao. Sasa hawa tunawapa rai kwamba tumeanza kampeni ya kimya kimya na ya wazi ya kuhakikisha kwamba tunawafuata pale walipo, tutawakamata na tutawapeleka kwenye vyombo vinavyohusika kwa kosa la kuhujumu uchumi, kwa sababu wako Watanzania ambao wanapata huduma ya nyumba zetu, wanapokuwa wamejenga wao nyumba zao na wanataka kuhama kwenye nyumba zetu, wanaamua kwa makusudi kuwauzia wengine upangaji wa hizo nyumba. Hilo ni kosa kisheria, na tukikugundua kwamba umetenda kosa hilo kisheria, tutakukamata na tutakupeleka kwenye vyombo vinavyohusika. Jihadhari na hilo swala. Na kwa nyie ambao mlipata upangaji kupitia njia hizo, tunawaombeni sana mjitokeze, mje muripoti kwa mameneja wetu wa mikoa, na pale ambapo mnahisi mameneja wa mikoa hawatowasaidia, basi njooni makao makuu nasi tutawasaidia. Lengo letu ni kuhakikisha kwamba hatuna wapangaji ambao wamepangishwa na watu wengine ama wameuziwa upangaji na watu wengine.
Na mwisho nikupe nafasi ya kutoa wito kwa watazamaji wetu ambao wanatuangalia kupitia televisheni ya taifa katika kipindi hiki kinachoandaliwa na Shirika la Nyumba la Taifa, Maisha ni Nyumba.
Kipindi cha Maisha ni Nyumba kimeanza tena. Naomba nitoe wito na rai yangu kwa wananchi kwamba sasa tumeamua na tumedhamiria kukifanya kipindi hiki kuwa bora zaidi, kuwa na elimu bora zaidi, kuwafikia wananchi wengi zaidi. Kwa hiyo tunaomba kwa wananchi wote ambao wangependa kupata elimu kuhusiana na ujenzi wa nyumba bora, wananchi wote ambao wanataka kupata elimu kuhusiana na jinsi ya kupunguza gharama za nyumba, wananchi wote ambao wangependa kupata elimu kuhusiana na ukopaji na ukopeshaji, yani rehani, wakitazame kipindi hiki. Kipindi hiki kinaahidi kutoa elimu ya hali ya juu ambayo itakuwezesha wewe kuendana na maisha ya gharama nafuu kwa kadri itakavyowezekana. Kwa hiyo nitoe rai kwa wananchi wa Tanzania, ukiangalia kipindi hiki kila siku ya Alhamisi, tujitahidi kuwepo kwenye TV zetu ili tuweze kupata elimu hii ambayo tunaamini kabisa itakuwa na manufaa makubwa kwetu sote. Karibuni sana, Maisha ni Nyumba.
Naam, mtazamaji, na kufikia hapa ndo tumefikia tamati ya kipindi chetu kwa siku hii ya leo. Shukrani nyingi kwa mkurugenzi mkuu wa Shirika la Nyumba la Taifa kwa kuweza kushiriki pamoja nasi katika kipindi hiki, kwa kuweza kuwakaribisha ninyi watazamaji wetu kutazama kipindi hiki ambapo rasmi kimeanza kupitia televisheni yako ya taifa kila siku ya Alhamis muda na wakati kama huu. Tunakushukuru sana kwa kuwa pamoja nasi, lakini tukuombe tukutane tena juma lijalo muda na wakati kama huu ili uweze kufahamu mengi zaidi yafanywayo na Shirika la Nyumba la Taifa. Ninayekuaga kwa niaba ya wenzangu wote ambao tumeshirikiana kuandaa kipindi hiki, mimi ni mtangazaji wako Domina Rwemanyila. Hadi wakati mwingine, lakini daima kumbuka, maisha ni nyumba.